Kutoka katika maeneo haya ya msiba wa Mheshimiwa Bernard Membe aliyefariki siku tatu zilizokuwa zimepita, na leo ndiyo siku rasmi ya kumweza kumwaga katika viunga hivi vya ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama, huo ni mwili wa marehemu Bernard Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kipindi cha awamu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kikwete. Na kama unavyotazama Ink Media, tupo hapa Karimjee ni kuja kumsindikiza aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Bernard Membe aliyefariki siku tatu juzi, na leo ndiyo siku rasmi ya kumweza kumuaga katika maeneo haya ya ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Ni viongozi wengi wameweza kukusanyika hapa akiwa waziri mkuu na baadhi ya viongozi wengine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia akiwa amejumuishwa na akiwa amehudhuria. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wameweza kufika hapa. Rais mstaafu nimemwona pale Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi mzee mwenyewe, na rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar naye pia ameweza kuwasili hapa pamoja na viongozi wengine, ni kuja kumsindikiza aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania. Ink Media tupo hapa tukiwa tunakusogezea matukio yote yanayotokea katika viunga hivi ama viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile ni jambo la kusikitishwa, simanzi imeweza kutawala na vilio vikiwa vimetaharuki katika viunga hivi. Watu wengi walikuwa wanampenda Bernard Membe na wengi walikuwa wanamjua kiundani zaidi, na kuna wengi wamefanya naye kazi, wanajua changamoto mbalimbali ambazo wao walizoweza kukutana nazo, na kuna baadhi ya viongozi wengine wa dini na viongozi wengine wa kiimani nao pia wakiweza kuhudhuria hapa. Lengo ni kuja kumsindikiza safari hii ambayo mwenzetu ameweza kuiaga.